Warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abdullahi wa rasuluhu wa safiyuhu min khalqihi wa habibuhu arsalahu Allahu bil haqqi bayna yaday saa'ati bashiran wa nadhira wa da'iyan ila Allahi bi'idhnihi wa sirajan munira. Man yuti'i Allaha wa rasulahu faqad rashad wa man ya'si Allaha wa rasulahu fala yadurru illa nafsahu. Allahumma salli wa sallim wa barik ala hadha an-nabi wa ala alihi wa sahabati wa man da'a bida'watihi wahtada bihadi wastanna bisunnatihi ila yaumiddin, amma ba'd. Ndugu zangu, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia sala na salamu mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, awali ya yote naiasa nafsi yangu pamoja na kuziasa nafsi zenu juu ya kumcha na kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Leo insha Allahu ta'ala tunahitimisha mazungumzo kuhusu juzuu ya 20 na ama tunamalizia ama tuko sura ya mwisho, tunaianza sura ya mwisho, sura ambayo sisi tumeanza chini kwenda juu, lakini kiuhalisia itakiwa tuanze Suratul Mulk na kwenda chini kwenye Suratu Al-Mursalat. Sisi tunasema tunakaribia kuhitimisha juzuu ya pili, lakini kwa kawaida ni juzuu ya 29, juzuu ya 29 kwa mujibu wa mtiririko wa Qur'an, yani ilivyopangiliwa. Sura yenyewe ambayo tunaianza mazungumzo leo, ambayo ndo sura hii itatuhitimishia juzuu hii ya 29, ni Suratul Mulk. Suratul Mulk ni sura miongoni mwa sura ambazo ubora wake umezungumzwa katika mafundisho ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, lakini zipo hadithi dhaifa, ahadith ambazo ni dhaifa zimekuja kuzungumza ubora wa Suratul Mulk, na sisi hatutozitumia hadithi hizo, bali tutaangalia walioyasema wanawachuoni walau kwa ufupi sana, kulingana na mustawa wetu na vile tulivyokubaliana, kwa sababu nataka watu wapate tu ilmam katika kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Suratul Mulk ni sura ya 67, sura ya 67, na sura hii imeteremka Makka, ni katika sura zilizoteremka Makka. Na tunaposema sura hii imeteremka Makka, tunakusudia ni kabla ya kuhama Mtume sallallahu alaihi wasallama kutoka Makka kwenda wapi? Kwenda Madina. Kabla ya tukio hili, hata kama Mtume alikuwa Madina ikateremka sura, lakini muda wa kuwa tu ni kipindi kabla ya yeye kuhama wapi? Maka kwenda Madina, sura hiyo huitwa Makia. Sawa? Na baada ya Mtume kuhama Maka kwenda Madina, sura yoyote iliyoteremka hapo, hata kama imeteremka Maka, huitwa nini? Madania. Na haya ndio mafundisho tunayoyapata kwa mujibu wa wanawachuoni wa misingi na sayansi ya Qur'an, sayansi ya Qur'ani. Makia tena kwa makubaliano ya wanawachuoni wote. Sura hii ndugu zanguni inaitwa Alwaqiya kwa jina jingine. Alwaqiya. Kuna Alwaqia ni sura nyingine. Hii inaitwa Alwaqiya kwa jina jingine au Almunjia. Kwa nini inaitwa Alwaqiya?
Kwa jina jingine, kwa sababu imethibiti hadithi ya kwamba sura hii ni almania hiya almunjia tunjihi min adhabillah, tunjihi min adhabillah. Ni sura ambayo imethibiti kwamba mtu akidumu kuisoma inaweza kumuokoa na kumzuia yeye kutokana na adhabu za kaburi, min adhabi alqabr. Na hadithi hii ni hasanun gharib, hasanun gharib. Mpo? Imamu Tirmidhi anasema, ambao ni tukio anaeleza tukio hili linatufanya tuweze kufanya nini? Kuangalia ubora wa sura hii. Tafupisha sana. Mtume sallallahu alayhi wasallama anasema, hiya almani'a hiya almunjia tunjihi min adhabillah, tunjihi min adhabillah. Hiki ni kipande cha hadithi na hapa kimeletwa kama kipande, lakini sura hii ina aya 30. Sura hii ina aya 30, na miongoni mwa hadithi zilizokuja kuonesha ubora wa sura hii ni hadithi ambayo ameipokea alimamu Abu Daud rahimahullahu ta'ala aliposema, hadithi ambayo ni ya Abu Huraira. Abu Huraira anasimulia kusema, qala an-nabiyu sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume wa Allah sala na salamu ziwe juu yake, inna suratan min kitabillah, inna suratan min kitabillah ma hiya illa 30 aya, hakika ipo sura moja katika kitabu cha Allah subhana, sura hiyo haina aya isipokuwa aya 30, isipokuwa aya 30. Sura hii ilimwombea mtu hatta akhrajathu minan nari yawma alqiyama, mpaka ikamtoa motoni siku ya Kiyama. Kwa maana itamwombea mtu siku ya Kiyama mpaka itamtoa wapi? Motoni. Wa adkhalathu aljanna, na itamuingiza wapi? Peponi. Wa hiya suratu Tabaraka, na sura hiyo ni suratu Tabaraka, kwa maana suratu Al-Mulk. Muislamu akidumu kuisoma sura hii akayatekeleza yaliyomo ndani ya sura hii, ni sababu miongoni mwa sababu za yeye kuepushwa na adhabu ya Allah subhana, kadhalika pia kuidiriki pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Yapo maelezo mengi. Hadithi nyingine pia ni hasan, ina daraja ya hasan. Anasema atakapowekwa maiti katika kaburi, idha wudia almayitu fi qabrihi, idha wudia almayitu fi qabrihi, atakapowekwa maiti kaburini mwake, fayuta min qibali rijlaihi, watakuja malaika wakutaka kumwadhibu, sawa, watakuja upande wa miguuni mwake. Fayuqal, wataambiwa laisa lakum alaihi sabilun, hamna njia, hamna njia au ruhusa ya kumwadhibu huyu mja. Fa innahu kana yaqumu bisurati almulki, fa innahu kana yaqumu bisurati almulki, mtu huyu alikuwa yeye akifanya nini? Akidumu kuisoma suratu Al-Mulk. Kisha watakuja upande pia malaika upande wa nini? Wa kichwani kwake. Fayaqulu lisanuhu, Ulimi wa huyu mtu utasema, ulimi wa huyu mtu utasema. Laisa lakum alayhi sabilun, hamna pia njia ya kumwadhibu huyu mtu, hamna nafasi. Innahu kana yaqra'u bi surati, innahu kana yaqra'u bi surata al-Mulk, hakika yeye alikuwa akisoma kupitia mimi. Ulimi ndo unasema sasa, alikuwa akisoma kupitia mimi suratu Al-Mulk. Thumma qala, kisha akasema, hiya almani'atu min adhabillah, hiya almani'atu min adhabillah. Sura hii ndugu zanguni ni miongoni mwa sababu ikiwa mtu atadumu nayo kuisoma kuzuiliwa na adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume sallallahu alaihi wasallam, ama hadithi ya Abdullah bin Mas'ud, yeye anaendelea kusema, man qara'aha fi lailatin, yoyote atakayeisoma usiku, faqad akthara wa atyab, mtu huyu atakuwa amefanya nini? Amekithirisha na amefanya yaliyo mazuri, kwa maana ameendeleza uzuri wa hali yake na wingi wa matendo yake. Angalia, yakapokewa pia maneno mengine wasema, waruya anna man qara'aha kulla laila, na imepokewa ya kwamba yoyote atakayeisoma Suratul Mulki kila usiku, lam yadhurruhu am lam yadhurruhu alfattan, lam yadhurruhu alfattan, hatodhuriwa na nani? Fattan, ambao ni nani? Shaitan, ambao ni Iblis. Mmeelewa vizuri nini kinachokusudiwa hapa? Hapa kupitia maneno haya Abdullah bin Mas'ud, ambao hapa alimamu Al-Qurtubi ametunukulia, ambao ndio hii tafsiri niko nayo hapa, ni kwamba tunachoelezwa hapa, hebu fikiria mtu atawekwa kaburini mwake, sura hii miguuni, sura yasema hakuna njia huku, hakuna njia. Kwa nini? Kwa sababu kana yaqumu bisurati almulki ala qadamaihi, sio? Lakini pia upande wa wapi? Wa kichwani pia ulimi utazungumza. Na haya ni mahimizo watu kuipenda na kuisoma nini? Qur'an, kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo katika majina yake tumesema ni nini? Alwaqiya, ambayo ina maana ya nini? Kinga. Alafu almunjia manake ni nini? Mwokozi. Na Suratul Mulk, ama neno Almulk, kwa nini kaitwa Suratul Mulk? Kwa sababu jina hili limetoholewa kutoka katika moja kati ya aya zilizoko ndani ya sura hii, tabarakalladhi biyadihi almulku, biyadihi almulku. Mpo? Ama haya alwaqiya na almunjia, haya yametoholewa kutoka katika mafundisho ya masahaba na sunna za Mtume sallallahu alayhi wasallam, kama tulivyoona hapa maneno ya Abdullah bin Mas'ud ambaye ni mmoja kati ya wanawachuoni wakubwa wa kisahaba wa tafsiri. Kadhalika pia tumeona hapo riwaya kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallama, ambao ni moja kati ya vitu vinatufanya tuone umuhimu na ubora wa kusoma Suratul Mulk. Aya 30 sio nyingi. Aya 30 sio nyingi mtu kudumu kuzisoma. Ni aya ambazo hata dakika 10 hazifiki. Tayib. Sura hii kama kawaida yetu sisi huwa tunaanza na nini? Na tarjama, kisha tunaendelea na kuangalia wasomi wanatuambia nini. Sio sisi, wasomi wanatuambia nini. Kwa tutachukua aya tatu kwanza, kisha tutarudi tutatizama wasomi wanatuambia nini. Tukimaliza tutakwenda tena aya tatu zingine. Bismillahir Rahmanir Rahim, kwa jina la Allah mwingi wa rahma mwenye kurahamu.
Tabaraka alladhi biyadihi almulku, tabaraka alladhi biyadihi almulku, ametukuka, ametukuka Mola ambaye katika mikono yake kuna ufalme. Katika mikono yake kuna nini? Kuna ufalme. Wa huwa ala kulli shay'in qadir, na yeye juu ya kila kitu ni muweza. Alladhi khalaqa almauta, alladhi khalaqa almauta, ambaye ameumba kifo, wal hayata, na uhai, liyabluwakum, ili akujaribuni, ayyukum ahsanu amala, ni yupi atakayekuwa mzuri wa matendo, ni yupi atakayekuwa mzuri wenu wa nini? Wa matendo. Wa huwa al-azizul ghafur, na yeye ni mtukufu mwingi wa kusamehe. Alladhi khalaqa, ambaye ameumba, sab'a samawatin tibaqa, mbingu saba zilizo tabaka. Sawa? Yani mbingu saba zilizobebana tabaka baada ya tabaka. Ma tara fi khalqi rrahmani min tafawut, ma tara fi khalqi rrahmani min tafawut, hautoona kamwe katika uumbaji wa Allah tofauti yoyote ama kinyume chochote ama mkinzano wowote. Farji'il basara hal tara min futur, hebu rejesha tena jicho, rejesha tena jicho. Hal tara min futur, hivi waona kasoro yoyote? Waona kasoro yoyote katika uumbaji wa Allah subhanahu wa ta'ala? Mpaka hapa turudi, wasomi wanatuambia nini, alafu tutarudi kwenye hiyo tafsiri yetu ambayo ni mukhtasar. Imamu al-Qurtubi wakati anaitafsiri sura hii ambayo tabaraka alladhi, aya ya kwanza, tabaraka alladhi biyadihi almulku wa huwa ala kulli shay'in qadir, anasema yeye neno tabaraka, hili neno limetafsiriwa kwa tafsiri tofauti tofauti. Wapo walosema tabaraka kwa maana tafaala. Nini? Tafaala min albaraka, mina albaraka. Waqad taqaddama, anasema ishatangulia huko katika suratu Al-Kahf aya ya 54. Kirejea huko, kwa maana neno hili amelitafsiri huko. Lakini wapo waliosema kwa maana ya takaddasa, na wapo waliosema kwa maana dama. Umeelewa neno? Kwa hiyo neno hili tukisema ametakasika linatafsiriwa kwa maana ametakasika au kwa maana amedumu, yeye ndiye mwenye kudumu. Kwa maana Allah subhanahu wa ta'ala vyote vitafanya nini? Vitaondoka, lakini yeye katika sifa yake ni nini? Alhayyu Alqayyum. Sawa? Kwa hiyo Kiswahili sisi aghlab tunatafsiri tabaraka kwa maana ametukuka, ametakasika, ametakasika. Alladhi biyadihi almulku, alladhi biyadihi almulku, huyu aliyetakasika ni yupi? Ni yule ambaye katika mikono yake, katika mikono yake ndiyo kuna ufalme, ndiyo kuna nini? Kuna ufalme. Ufalme huu unaokusudiwa ni upi?
Ni ufalme wa mbingu na ardhi, ufalme wa duniani na akhera. Sawa? Ibn Abbas radhiyallahu ta'ala anhuma yeye akatafsiri kwa maana biyadihi almulku, akasema yu'izzu man yasha'u wa yudhillu man yasha'u. Allah mkononi kwake ama ufalme ni wake, milki ya ufalme ni ya nani? Ni ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hivyo Allah humtukuza amtakaye na humtweza na kumdhalilisha amtakaye. Wayuhyi wa yumit. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala yeye ndiye anayehuisha na kufanya nini? Na kufisha. Wayughni wayufqir, yeye ndiye anayempa utajiri mtu na yeye ndiye anayempa ufakiri mtu. Wayu'ti wayamna, yeye pia ndiye anayefanya nini? Anayetoa na kuzuia. Na haya ni maneno ameyataja al-Imamu Ibn al-Jauzi katika tafsiri ambayo pia niliwahi kuja nayo hapa, inaitwa Zadul Masir fi ilmi tafsir. Tafsiri nzuri sana kwa tulabu al-ilm. Sisi wanafunzi ni bora na ni bora sana, sio kidogo, kuitafuta tafsiri hii. Na juzuu ipo mjaladi mmoja, mijaladi miwili mitatu, chapa zingine minne, lakini ni kitabu kizuri sana sana cha tafsiri. Kaleta kwa ufupi sana, lakini unasoma kwa ufupi na unajikuta umebeba elimu kubwa sana. Kwa kumbe hapa ufalme unaokusudiwa hapa ni nini? Ni kuwa yeye ndiye anayemiliki mbingu na ardhi, dunia na akhera. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala, miongoni mwa vitu ambavyo vinaonyesha yeye ndo mfalme, atamtukuza huyu, atamdhalilisha huyu. Kwa maana huyu anaweza kuwa leo anapendwa na watu, anatukuzwa, anaheshimika, kesho Allah akamfanya kuwa ni mtu dhalili, sio? Lakini pia Allah subhanahu wa ta'ala ndiye anayehuisha na kufisha. Allah subhanahu wa ta'ala ndiye anayetoa, kumpa huyu na kumzuilia huyu, kumfanya huyu ni tajiri, huyu ni nani? Ni maskini. Hii yote ni miongoni mwa vitu ambavyo vinaonyesha nini? Ufalme wake. Muhammad ibn Ishaq na yeye anasema Allah subhanahu wa ta'ala ni wake mulku an-nubuwa allati a'azza biha man ittaba'ahu wa dhalla biha man khalafahu. Allah subhana ana ufalme ambao amemtukuza kwa huo ufalme aliyemfuata na akamdhalilisha aliyefanya nini? Aliyeenda kinyume. Wa huwa ala kulli shay'in qadir, na yeye juu ya kila kitu ni nani? Ni muweza. Kwa hiyo mtu moja kwa moja akikwambia tabaraka alladhi biyadihi almulku wa huwa ala kulli shay'in qadir, unajua moja kwa moja ametukuka Allah ambaye ametakasika Allah ambaye. Hii ni tafsiri ya pili. Biyadihi almulk, katika nini? Mikononi mwake ndiyo kuna ufalme uliokamilika, kwa maana ufalme wa dunia, wa mbingu na ardhi, na duniani na wapi? Na akhera. Sawa? Huo ufalme tunaujuaje? Kwa sababu yeye Allah subhanahu wa ta'ala ndo tumetaja hayo mambo. Yeye ndio Al-Mu'izz, Al-Mudhil, sawa, Al-Mughni, Al-Mufqir, Al-Mani'. Sawa? Kadhalika pia wa huwa ala kulli shay'in qadir, manake nini? Min in'amin wa intiqamin. Allah juu ya kila kitu ni muweza, kwa maana kuneemesha anaweza, lakini pia kupatiliza pia Allah subhanahu wa ta'ala anafanya nini? Anaweza.
Haya maneno mawili tu yamebeba kila kitu, kuneemesha na kupatiliza. Huulizi swali. Kupatiliza maana yake kuadhibu. Kufanya nini? Kuadhibu. Huyu Allah asimpatilize kwa yale anayoyafanya, kwa maana asije akamlipiza akampatia malipo ya kile anachofanya nini, anachokifanya. Ndio maana kwenye Qur'an utasikia wallahu azizun dhuntiqam, wallahu azizun dhuntiqam. Umeelewa? Mtukufu mwenye kufanya nini? Kisha aya nyingine tukiendelea kuona wasomi wetu wanatuambia nini? Alladhi khalaqal mauta wal hayata, Allah ndiye ambaye ameumba umauti, kwa maana kifo na uhai. Hapa napo kuna tafsiri zifuatazo. Kuna tafsiri zifuatazo. Imamu al-Qurtubi anasema kila pamesemwa, almaana, maana ya aya hii alladhi khalaqa almauta walhayata, kwamba khalaqakum lilmauti walhayati, yeye ndiye ambaye amekuumbeni kwa ajili ya kifo na uhai, kwa ajili ya kifo na uhai. Hapa patakuwa pana shida bado. Maana yake nini? Yani lilmauti fi dunya, amekuumbeni kwa ajili ya kifo hapa duniani, mtakufa. Wal hayati fil akhira, na uhai wapi? Akhira. Akhira hakuna kufa mabwana, si mnajua hakuna kufa kule. Sasa swali la msingi, kwa nini hapa Allah ametanguliza mauti kabla ya nini? Ya uhai. Katanguliza kukitaja kifo kabla ya uhai. Kwa nini? Wanawachuoni wanasema Allah ametanguliza kifo kabla ya uhai liannahu aqdamu, kwa sababu ukiulizwa kabla ya kifo, yani baina ya kifo na uhai, kipi kilichotangulia? Kipi kilichotangulia? Ni kifo. Sawa? Katika Suratul Bakara Allah anasemaje? Kaifa takfuruna billahi wa kuntum amwatan fa ahyakum thumma yumitukum thumma yuhyikum thumma ilayhi turja'un. Vipi mnamkufuru Allah subhanahu wa ta'ala na hali ya kuwa ninyi mlikuwa wafu? Mlikuwa ninyi wafu. Ndiyo, ndo anasema lianna al-ashya'a fi al-ibtida'i kanat fi hukmi al-mauti kan-nutfati wat-turab, kwa sababu hivi vitu mwanzo ukivichukua mwanzo wake hapo kabla vilikuwa katika hukumu ya kifo, kama vile tunavyoona tone la manii. Tone la manii linapodondoka, ambao ndo nutfa, ndo asili yetu sisi, ni kitu mfu, ni kitu kilicho hai, Kitu mfu. Hal ataa ala al-insan hinun min ad-dahri lam yakun shay'an madhkura, binadamu hakuwa ni kitu tajwa. Baba na mama wamekutana, yametoka maji, yale maji, je, huyu ni fulani? Ilikuwa yajulikana atakuwa ni fulani, mwanaume mwanamke, mapacha, mrefu mfupi, mweupe mwekundu, ilikuwa ni vitu havijulikani. Sasa huu mwanzo ukiutizama ni kama kifo, kama vile tone na mchanga. Asili yetu sisi ni nini? Ni mchanga mabwana, wanahwi na mfano wake. Kwa hiyo Allah ametanguliza kifo kwa sababu ndo asili. Asili ya binadamu ni nini? Ni kitu mfu. Ndio maana Allah anasema wa kuntum amwatan, Mlikuwa ni wafu nyie. Fa ahyakum, Allah akakuhuisheni akakufanyeni kuwa nani? Ni watu ni hai sasa, baada ya kuwa mmetoka kwenye ufu. Wapo wengine wakasema kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amewadhalilisha binadamu kwa nini? Kwa umauti. Na ni kweli, tajiri hapa duniani awe atakavyokuwa, akikumbuka kifo tu anakuwa mdogo kama karanga. Ni kweli sio kweli? Eh? Wewe kula starehe utakavyokula, ukisikia tu ukipita tu sehemu watu wanazungumza kufa kufa, basi unakuwa mdogo, kuwa mdogo kweli kweli. Binadamu hapo kadhalilika. Na wengine wakasema kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ameijalia dunia ni nyumba ya uhai, kwa maana tutakuwa hai kisha baadaye tutakuwa ni wafu. Allah kisha akaijalia akhira dara jazain thumma dara baqain, kuwa ni nyumba ya malipo na nyumba ya kubakia milele. Japo hadithi hii ni dhaifu, hadithi hii nini? Ni dhaifu, lakini maana yake nini? Ni kweli. Hapa duniani hapa tutakuwa hai kisha tutakufa. Na ni kweli Allah subhana katika kitu ambacho ametutia nacho unyonge ni kifo hapa duniani. Ukikumbuka kifo tu mambo yameharibika. Hata kama ulikuwa unakula kitu kinakuwa kichungu, kinakuwa kichungu. Na ndio maana katika matukio ya siku ya Kiyama kwa akhera, matukio yatakayotokea ni Allah subhana atamjalia mauti, atayafanya ni kama kiumbe, kama kondoo, ataenda atayachinja, atachinjwa yule mnyama baina ya pepo na nini na moto. Baada ya kuchinjwa, wataambiwa hawa huku kudumu milele pasina ya kifo, na huku ni kudumu milele pasina ya nini? Ya kifo. Ndio maana peponi hakuna kuumwa, peponi hakuna kwenda chooni. Umeelewa? Hizo ni ukamilifu wa starehe. Peponi ukitarajia, yani ile unawaza tu kwamba singekuwa na kitu hivi, kisha kuja kutufuha dania. Kutufuha dania tulisema ni nini? Mtu anaweza kuchuma tunda la peponi hata kama amelala, eh? Yaani umelala unalichuma, sio mpaka uinuke unyoshe mkono sio kutufuha dania. Kulu washrabu hanian bima aslaftum fil ayami alkhaliya. Mmenielewa mabwana? Naam. Kwa tumeelewa sababu ya kutangulizwa mauti kabla ya nini? Nini kutanguliza kifo kabla ya uhai. Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya Qur'ani ametuambia qul yatawaffakum malakul mauti alladhi wukila bikum. Kwa maana kifo jamani kipo. Akazungumza mambo mengi kuhusiana na nini? Na kifo. Na haya sisi si makamu yetu. Lengo ni nini? Liyabluwakum ayyukum ahsanu amala, aweze kukujaribuni, aweze kukujaribuni ni yupi mzuri wenu wa nini? Wa matendo. Nani atakayekuwa mzuri wenu wa matendo? Allah anahitaji uzuri, hahitaji wingi. Hakusema liyabluwakum ayyukum aktharu amala, akasema liyabluwakum ayyukum ahsanu amalan. Kwa hiyo Muislamu anatakiwa uende mbio kutengeneza na kuyafanya uzuri matendo yako, sio uende mbio kufanya wingi nini alafu yakawa feki. Ni bora utende kidogo lakini yawe mazuri kuliko kutenda mengi alafu yote mabovu.
Ni sawasawa mtu anayelima shamba kubwa asiloweza kulihudumia na yule anayelima shamba dogo analihudumia. Yupi atakayekuwa na mafanikio? Mwenye shamba dogo. Mtu ana kazi nyingi lakini hawezi kuzisimamia, na kuna mwingine kazi yake yeye kuuza kahawa tu, lakini hiyo hiyo kahawa atajenga, asomesha watoto, afanye kadha, kwa sababu ana kazi moja lakini anaitenda kwa uzuri. Wewe una kazi kila sehemu, unakitega uchumi, ukiulizwa hata unachomiliki ni kitu gani hujui. Hii ni mifano tu jamani. Allah anatutaka tuwe wazuri wa matendo, sio wenye matendo mengi. Sisi tunahitajika uzuri wa matendo. Hiki ndio tunachotakiwa sisi. Ndio maana hata kwenye Qur'an unakuta waamilu salihat, na wakatenda yaliyo mema. Naam. Wengine wakasema liyabluwakum ayyukum ahsanu amala, maana yake ni kwamba liyabluwakum ayyukum aktharukum lilmauti dhikra, ni nani ambaye mwingi wenu wa kukumbuka mauti. Wa ahsanu isti'dadan, na ni nani mwingi wenu ama mzuri wenu wa kujiandaa na mauti. Wa minhu ashad, kati yenu ambaye anayaogopa sana mauti na anatahadhari nayo sana mauti. Mtume sallallahu alayhi wasallam akasoma aya inayosema tabarakalladhi biyadihi almulku wa huwa ala kulli shay'in qadir alladhi khalaqa almauta walhayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Sawa, japo hadithi hii ni dhaifu pia. Hadithi hii ni nini? Ni dhaifu. Akasema arwa'u an maharimillah wa asra'u fi ta'atillah. Allah alitaka kukujaribuni ni yupi mwenye kujizuilia sana kuliko nyote kutokana na aliyoyaharamisha Allah, na ni yupi mwenye kuiharakia sana taa, kuziharakia taa za nani? Za Allah subhanahu wa ta'ala. Hili ndilo ama hii ni miongoni mwa maneno ambayo yanatumika kutafsiri maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na wengine wakasema Allah subhanahu aliposema liyabluwakum, ay liyuamilakum muamalata almukhtabir au almukhtabar. Allah anataka, ameumba mauti na uhai ili aweze kuamiliana na ninyi muamala wa yule mwenye kutoa mtihani au mwenye kujaribiwa. Maana yake nini? Liyabluwa alabd bimautin, sawa? Liyabluwa alabdu bimauti mai, Allah subhanahu wa ta'ala aweze kumtahini mja kwa kifo. Mfano, huyu tunamheshimu sana, huyu tunamheshimu sana, na huyu ni yuazzu alayya, anatukuzwa dhidi yangu mimi. Akifa, huu ni mtihani. Kumbe. Na mambo mengineyo yaliyosemwa katika aya hii. Twende kwenye aya ya tatu kisha turudi kwenye nini yetu. Anasema alladhi khalaqa sab'a samawati tibaqa, ambaye ameziumba mbingu saba, mbingu saba au mbingu zikiwa nini? Tabaka, kwa maana moja baada ya nyingine hivyo. Maana yake nini? Ai ba'dhuha fawqa ba'dhin, Allah ameziumba mbingu namna alivyoziumba kwamba nyingine ipo juu ya nyingine.
Sawa? Allah ameziumba mbingu saba, watabaqaha tatbiqan au mutabaqa, Allah akazijalia kuwa ni matabaka hizo mbingu. Sasa neno khalaqa lina maana gani hapa? Neno khalaqa lina maana gani? Wanawachuoni wanasema ni kwa maana ya nini? Jaala. Allah ndiye ambaye amezifanya mbingu kuwa nini? Ziko tabaka. Kwa maana baina ya mbingu na mbingu kuna eneo, ndo kitu tabaka. Si mmeelewa? Yaani si kwamba mbingu zimeambatana hivi. Baina ya mbingu hii na nyingine kuna masafa hapa katikati. Hivyo baina ya mbingu nyingine tena na nyingine kuna nini? Kuna masafa. Akasema ma tara fi khalqi rrahmani min tafawut, ma tara fi khalqi rrahman min tafawut. Maana yake nini? Tumeshasema huko, huoni mtu atakavyolichomoza na kulikaza jicho lake na kulimakinisha jicho lake, hawezi kuona kwenye uumbaji wa Allah subhanahu wa ta'ala nini kinyume chochote, wala tofauti yoyote, wala gagaziko lolote. Na wala huwezi kuona katika uumbaji wa Allah kona kona, wala migongano, wala mipishano, kama vile fundi kajenga hapa, mara ukuta ukuta hivi, mara hivi, mara nguzo hii imepishana, mara hivi. Kwa Allah huwezi kukuta mambo hayo. Mtihani tu mmoja leo, hizi mbingu hizi tunazoziona hizi zimeshikiliwa na nini? Nguzo iko wapi? Yupo anaiona nguzo? Hakuna. Wanasayansi wanajaribu jaribu kutudanganya danganya, lakini ukweli wa mambo, mfanyaji wa yote hayo ni nani? Ni Allah subhanahu wa ta'ala. Allah akasema farji'il basara hal tara min futur. Maana yake nini? Rejesha jicho mara kwa mara, rejesha jicho mara kwa mara, angalia juu, angalia chini. Qallibil basara fi samaa, geuza jicho lako mbinguni kuangalia huku na huku. Je, unaona? Utaona kasoro yoyote? Labda kuna mpasuko fulani, au kuna hivi kosa lolote, huwezi kuona. Bali Allah subhana ameziumba mbingu kwa ufundi wa hali ya juu sana. Ndio maana msemaji akapata kusema, na tufungie hapo, bana lakum bila amadin samaan wazayyanaha fama fiha futuru. Sawa? Allah amekujengeeni pasina ya nguzo mbingu, wazayyanaha fama fiha futuru, na Allah subhana akazipamba hizo mbingu, ukiziangalia hakuna kasoro yoyote katika hizo nini? Katika hizo mbingu. Mpo? Turudi kwenye mukhtasari wetu. Hayo ni maneno kidogo tulikuwa tunaangalia wanaochuoni wa tafsiri wanatuambia nini. Naam, kwa wale wenye mashafu ya mukhtasar fi tafsir anasema tabaraka alladhi biyadihi almulku wa huwa ala kulli shay'in qadir. Ametakasika Allah ambaye mikononi mwake kuna ufalme na yeye juu ya kila kitu ni muweza. Maana yake ta'ala Allahu wa ta'adhama amma siwahu dhatan wa sifatin wa fi'la. Allah ametakasika na ametukuka kutokana na vyote visivyokuwa yeye, vyote visivyokuwa yeye. Kwa maana kidhati Allah ametukuka, dhati yake haifanani na yoyote. Wa sifati, na sifa zake hazifanani na yoyote. Wa fi'lan, na vitendo vyake havifanani na yoyote.
Watakathara khairuhu wa barruhu ala jamii khalqihi, ndio ile tafaala, sio min albaraka, umeelewa? Na Allah subhanahu wa ta'ala kheri zake zimekuwa nyingi na wema wake juu ya viumbe vyake wote ni nyingi, ni mwingi. Wema wa Allah ni mwingi sana. Alladhi biyadihi mulku dunya wal akhirah wa sultanuhuma, Allah ambaye mikononi mwake kuna ufalme wa dunia na akhera, lakini pia umiliki, sawa, ufalme wa hizo mbingu na ardhi pia ni nini? Yeye ndiye anayeziendesha. Nafidhun fihi ma amrahu, nafidhun fihi ma amruhu wa qada'uhu. Allah subhana ndiye mwenye kutekeleza, kulifanya ndani ya hizo mbingu na ardhi lolote katika jambo lake analotaka kulifanya, kulitekeleza na kulipitisha. Wa huwa ala kulli shay'in qadir, na yeye juu ya kila kitu ni muweza. Kisha shekhe akasema wayustafadu min idafati lyadi ila Allahi ta'ala. Sasa ikiwa Allah kajiegemezea sifa ya mkono, je, si tunapata faida gani aliposema mikononi mwake ama mkononi mwake kuna ufalme? Anasema na hivyo tunafaidika na hupatikanwa faida kutokana na Allah kuegemeza mkono kwake. Tunapata faida gani? Thubutu sifati dhati lahu subhana, tunapata faida ya kuthibiti sifa ya dhati kwake Allah subhana. Allah anayo dhati, umeelewa? Mpo? Alladhi khalaqa almauta walhayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala, ambaye ameumba kifo na uhai, liyabluwakum, ili akujaribuni ninyi, ayyukum ahsanu amala, ni nani atakayekuwa mzuri wenu wa matendo. Wa huwa alazizul ghafur, na yeye juu ya kila kitu na yeye ni mwenye nguvu, mwenye nini, mwenye kusamehe sana. Maana yake nini? Alladhi khalaqa almauta walhayata, ambaye ameumba kifo na uhai, liyaktabirakum ayuha nnas, ili akujaribuni enyi watu, ayyukum khairun amalan wa akhlasuhu, ni nani mwenye matendo bora kati yenu na ni nani mtakasifu wa matendo, kwa maana nani anayeyatakasa matendo zaidi kuliko nyote. Wa huwa al-aziz, na yeye ni mtukufu, alladhi la yu'jizuhu shay, ambaye hashindwi na nini, na chochote. Al-Ghafuru, ni mwenye mwingi wa kumsamehe, liman taba min ibadihi, kila anayetubia na kurejea kwake katika waja wake. Akasema wa fil ayati targhibun fi fi'li ta'at, na katika aya hii ukiitizama kuna kupupizwa katika kutenda yaliyo mema. Mahimizo haya tunayapata wapi? Liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Kipande hiki cha aya tunahimizwa kufanya nini? Mabwana, tunahimizwa kufanya nini? Kutenda. Wazajri an iktirafi almaasi. Lakini pia katika aya hii ukitizama kuna makemeo, tunakemewa sisi kuyafanya maovu, kuyatumbukia nini maovu ni jambo ambalo tumekatazwa. Kisha akasema alladhi khalaqa sab'a samawatin tibaqa, ambaye ameziumba mbingu saba zikiwa tabaka.
Ma tara fi khalqi rrahmani min tafawut, ma tara fi khalqi rrahmani min tafawut. Ukitizama hivi katika uumbaji wa Allah subhana, hauoni tofauti yoyote wala kinyume chochote. Farji'il basara hal tara min futur, rejesha basi jicho lako. Rejesha nini? Jicho. Hivi waona tofauti na kasoro yoyote? Ndo anasema alladhi khalaqa sab'a samawatin mutawafiqa ala sunnatin wahida, ambaye ameziumba mbingu saba ambazo ni zenye kuwafikiana katika namna moja, katika namna moja. Ba'dhuha fawqa ba'dhin, baadhi yake zipo juu ya baadhi. Ma tara fi khalqi rrahmani ayuha nadhir, ewe mtizamaji, hautoona katika uumbaji wa Allah min ikhtilafin wala tabayunin, tofauti wala mkinzano wowote. Anasema fa'aidin nadhara, fa'aidin nadhara ila sama. Ebu basi ndio ile thumma rji'il basara, anasema farji'il basara, maana ndio ile fa'aidin nadhara, ebu angalia tena nini? Angalia tena, rudisha tena jicho lako. Hal tara fiha min shuquqin au sudu'i, hivi je, waona kuna mpasuko wowote? Sawa, sudu asadu, pasuka pasuka, shukuku ni ile mianya. Kuna chochote unakiona katika hilo, katika uumbaji wa Allah subhana? Jawabu ni hapana. Kwa tunarudi kule kule, tabaraka alladhi biyadihi almulk. Sawa? Naam. Thumma rji'il basara karrataini, thumma rji'il basara karrataini, kisha rejesha jicho lako kwa mara nyingine. Thumma rji'il basara karrataini, kisha rejesha jicho lako mara nyingine tena kwa umakini. Yanqalib ilaika albasar, yanqalib ilaika albasar, litakurudia hilo jicho ama litarudi hilo jicho, khasian, likiwa dogo dhalili, kwa maana limeruka patupu, halijaona kasoro yoyote. Wa huwa hasir, wa huwa hasir, na hali ya kuwa likiwa limechoka. Yani maana yake nini? Katika namna za kuchosha macho yako ni wewe kutaka macho yako yaone kasoro ya Allah. Ukitaka kuyachosha macho yako, tafuta kasoro ya nani? Ya Allah katika uumbaji. Yatachoka, yatochoka? Yatachoka. Allah akasema, walaqad zayyana as-samaa ad-dunya, na kwa hakika tumeipamba mbingu ya dunia. Kwa maana mbingu ya dunia ni hii tunaoiona hii, kila mmoja anaiona. Walaqad zayyana as-samaa ad-dunya, na kwa hakika tumeipamba mbingu ya dunia bimasabiha, bimasabiha, kwa nyota ama kwa taa ambazo ni nyota. Waja'alnaha rujuman lishayatin, na hizo nyota ambazo tumezifanya kuwa ni pambo la mbingu ya dunia tumeziweka pia kwa kazi nyingine, tukazijalia kuwa ni silaha kwa mashaitani. Rujuman lishayatin ni vimondo ambavyo kazi yake ni kuwafukuza mashaitani. Sawa. Wa a'tadna lahum adhaba as-sa'ir, wa a'tadna lahum adhaba as-sa'ir, na tumewaandalia hao mashaitani Huko akhera adhabu iumizayo, adhabu iumizayo. Mpo? Anasema walaqad zayyana samaa ad-dunya, maana yake nini? Walaqad zayyana samaa alqariba allati taraha aluyun, kwa hakika tumeipamba mbingu iliyo karibu, mbingu iliyo karibu ambayo macho yanaiona. Binujumin adhimatin mudia, binujumin adhimatin mudia, kwa nyota kubwa tukufu zenye kuangaza. Waja'alnaha shuhban muhrika limustarqi sam'i minash-shayatin, na tukajalia hizo nyota pia kazi yake nyingine sio kupamba tu, bali ni vimondo vyenye kuunguza, wenye kuwaunguza wale mashaitani wanayekuja huko juu kuiba nini? Habari. Sikiliza, sikiliza habari. Wa a'tadna lahum fil akhirati adhaban nari almuqada yuqasuna harraha, anasema na tumewaandalia huko akhera adhabu ya moto uliowashwa, yuqasuna harraha, moto ambao watakuwa wakipata joto lake. Tupo, nimeruka eh? Thumma rji'il basara karratain, lakini aya iliyoeleweka. Thumma a'idi nadhara marratan ba'da marra, kisha rudisha jicho mara mpaka uchoke mwenyewe. Kwa maana angalia, ukikosa kasoro rudisha tena, afu angalia tena, ukikosa kasoro wewe rudisha tena. Anasema yarji'u ilaika albasaru dhalilan saghira, jicho lako litahangaika, lakini mwisho wa siku litarudi hali ya kuwa ni dhalili dogo. Ulikuwa umekodoa jicho hivi, lakini litarudi dogo kiasi ambacho litakuwa ni dhalili saghiran an ayara naqsan, limeshindwa kuona nini? Mapungufu. Wa huwa mut'ibun kalilun, na hali ya kuwa huyo mwenye hilo jicho na jicho lenyewe wote wawili watakuwa wamechoka. Kwa maana ndo pale pale ninarudi kwenye maneno yangu ya mwanzo, ukitaka kulichosha jicho lako angaika na kutafuta kasoro za nani? Za Allah katika uumbaji wake. Tutosheke na aya hizi tano, tupishe adhana insha Allahu taala. Kama kutakuwa kuna maswali tutakomea hapa, kama hakuna maswali tutaendelea mpaka tutakapokuwa tumekomea. Faliwadhina almuadhin.